Nyanama 2022,
Tusimame katika njia kuu.
tusimame katika njia kuu.
Nyanama 2022.
Somo letu la leo linasema kanuni muhimu za kuzingatia katika ulaji na unywaji. Kanuni muhimu za kuzingatia katika ulaji na unywaji. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 29. Mwanzo,
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 29.
ndiyo.
Maneno ya Mungu anasema, Mungu akasema,
Mungu akasema,
tazama nimewapa kila mche utoao mbegu
tazama nimewapa kila mche utoao mbegu
ulio juu ya uso wa nchi yote pia
ulio juu ya nchi yote pia.
yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Ndiyo. Amina. Kwa hiyo Mungu ametupa vyakula hapa duniani, ametupa kila aina ya mbegu, ametupa kila aina ya chakula ikiwemo wanyama, ametupa kila aina ya mboga za majani, ametupa matunda, lakini pia katupa maji ili tuvitumie. Kwa hiyo basi, katika habari ya kuvitumia lazima tuzingatie kanuni muhimu, tuvitumieje. Msomaji nisomee katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31.
Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari,
Wa 31.
maneno ya Mungu anasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Yanasema, ndiyo. Ndiyo. Amina. Tunapokula, tunapokunywa, yote tuyafanye kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Basi hizi ni kanuni muhimu, ni kanuni nyingi sana, lakini tuangalie hizi chache. Katika chakula unachokula, hakikisha unatumia aina ya vyakula kwa mchanganyiko. Kwa mfano, inabidi utumie wanga kidogo, protini kidogo, vitamini kidogo, madini kidogo, mafuta kidogo, pamoja na maji. Vyakula vyote viwepo kila mlo. Kila mlo uwe na vyakula hivyo. Lazima, ili kusudi afya yako iwe njema. Na kanuni ya pili, badilisha chakula chako kila mlo. Sio leo ni ugali, kesho ugali, kesho kutwa ugali, mwezi mmoja mpaka mwaka mzima ni ugali usiku na mchana. Hapana, inabidi uwe na chakula chenye kubadilika badilika. Leo kila wali na mboga za majani na matunda, kesho kula ugali, mboga za majani na matunda, kesho kutwa kula nyama pamoja na matunda peke yake. Siku inayofuata unaweza ukaamua ukala mboga za majani na maji peke yake. Pengine unaweza ukala hata na mayai pamoja na mboga za majani. Si lazima kila siku ugali, watu wa Mungu. Si lazima kila siku ugali, si lazima kila siku wali. Hapana. Na ni vizuri sana usiku usile kabisa. Yaani usiku tunashauriwa kula matunda tu. Ndiyo. Utasema kwa nini? Kwa sababu usiku unakuwa wewe haufanyi kazi, muda wote umelala. Kwa hiyo unafanya mmeng'enyo wako wa chakula kushindwa kufanya kazi vizuri endapo ukila chakula kigumu. Lazima ule chakula kilaini usiku. Usile katikati ya mlo. Kama umezoea kula asubuhi saa 1 na chakula kingine utakuja ule mchana saa 7, hapo katikati usile chakula kingine ili kuruhusu kile chakula ulichokula asubuhi kifanye kazi yake vizuri. Kula milo miwili au mitatu kwa siku. Usizidishe hapo. Kukaa mara umeenda kwa jirani wametenga viazi unavyo, umeenda kule wamepika wali unao, kwako umeacha umekula ugali, kwenye sherehe utakula pilau. Hapana, watu wa Mungu inabidi muende kula, mle kwa utaratibu. Usile chakula kingi sana kupita kiasi. Kuna baba mmoja, Wahaya wanapenda wali. Kuna baba mmoja alienda harusini akala mpaka ikafika wakati akavimbewa akalala chini.
Hawezi hata kutembea. Hadi wakamchokonoa kwa kijiti ili kusudi kupunguza, lakini haikuwezekana. Huyo baba alikufa. Kwa hiyo sasa, kula kupita kiasi ni vibaya sana. Kuna watu wanaitwa washikaji harusini. Washikaji wanaweza wakala hata sinia 6. Yaani wenyewe wakishajipanga mstari hapo wanapiga mpunga mpaka unashangaa. Kilo 2 mtu anakula mmoja. Sio vizuri, inabidi mle chakula kidogo kidogo. Si lazima ule chakula sana kingi kupita kiasi. Punguza ulaji wa vyakula vitamu kama vile sukari, kama vile chokoleti, kama vile vyakula vingine vingine vyenye sukari, havitakiwi, vitakuletea madhara. Kunywa maji mengi katikati ya mlo mmoja kwenda mwingine. Yaani ukila asubuhi unatakiwa ule unywe maji mengi zaidi, kuja kuufikia ule mlo wa mchana umeshamaliza hata lita 1 mpaka lita 1.5. Hii itasaidia mmeng'enyo wa chakula uende vizuri tumboni. Usikoboe nafaka. Kuna watu wanaitwa totos, wadada wa mjini, wenyewe hawali ugali ambao haujakobolewa. Wanapenda sana sembe kuliko dona. Hii ni mbaya sana kwao, kwa sababu kile unachokikoboa ukakitupa ndicho kina kirutubisho katika mwili wako. Kwa hiyo usipende sana kula vyakula vilivyokobolewa. Kuna aina ya mpunga ukishaukoboa unabaki ukiwa mwekundu mwekundu, yani mchele wake unakuwa mwekundu mwekundu hivi. Watu wengi hawaupendi huo mchele, lakini ndo mchele mzuri kuliko ule mweupe sana, kwa sababu unakuwa hujatolewa lile ganda la pili, umetolewa ganda moja tu. Kwa hiyo lile lililobaki ndo lina vitamini kwako. Sijakwambia usile wali, kula, lakini penda sana kukoboa kwa mara moja, sio kurudia rudia, unakuwa unaondoa virutubisho. Tumia vyakula vya kukaanga kidogo sana. Usipende kila siku ni nyama rosti. Usipende kila siku ni chipsi. Usipende kila siku kukaanga kila kitu. Hapana, mchemsho ni mzuri sana kuliko vile vilivyokaangwa. Kula polepole na utafune vizuri. Hapa ndo penyewe. Wewe umepika nyama, nyama ni ngumu, unailazimisha, unakula unakula unakula, mwisho wa siku meno yanashindwa, unaamua kuitupia hivyo hivyo. Tumbo lina meno, nini kinaenda kusaga ile nyama ambayo imeshindwa hata kwa meno? Jamani, watu wa Mungu, inabidi mtafune chakula kilainike vizuri, ndipo mpate kumeza. Wewe unakula nyama imekushinda, umetafuna na kutafuna, umetafuna wewe, umegeuza huku na huku, hamna, ukaamua kuitupia hivyo hivyo jinsi ilivyo, ili iende ikafanyeje tumboni? Kwa hiyo tafuna na utafune vizuri na ule polepole, si lazima ule kama umekimbizwa. Usitumie chumvi nyingi katika chakula chako. Chumvi ina madhara makubwa sana, itakuletea magonjwa ya moyo. Tumia chumvi kidogo, na ni vizuri sana utumie chumvi ile ambayo wanasema mbona chumvi leo haitoshi, hebu naomba niongeze kidogo. Ukifikia ule muda wa kuongeza kidogo, usiongeze, kula hivyo hivyo, Mungu atakusaidia. Usitumie mafuta mengi kama nilivyosema. Mafuta yana tabia ya kuganda kwenye moyo kuuzunguka. Kwa hiyo moyo unakuwa huwezi kufanya kazi yake vizuri. Moyo unashindwa kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo kinachokuja kutokea mahali hapo ni kwamba unapata pressure au unaweza ukaparalyze kwa sababu moyo umezingirwa na mafuta kupita kiasi. Sasa tuangalie njia 7 ya makosa katika ulaji. Kuna vyakula vilivyokobolewa sana. Hivi vyakula vilivyokobolewa sana havina vitu vinavyoitwa fiber, yani nyuzi nyuzi. Kwa hiyo vitakusababisha wewe kupata choo ngumu, lakini ukila chakula chenye nyuzi nyuzi hata choo yako itakuwa rahisi. Kula, usile chumvi nyingi, hii nimeshaelezea. Usile sukari nyingi. Kula, usile bila utaratibu maalum. Maembe unayo, hiki unacho, kwa fulani umekula, kwako umekula, kule utakula, kule utakula. Hiyo inaitwa tamaa ya bwana fisi. Kula kutokana na utaratibu. Usile mafuta ya wanyama. Mafuta ya wanyama ni marufuku. Sasa hivi nasikia kuna watu wanauza mafuta ya nguruwe.
Mafuta ya nguruwe wanayauza kwa bei nafuu sana. Wewe ukifika pale unakuta mafuta ni bei nafuu, unachukua kwa sababu huna hela. Lakini ni vizuri ukachukua mafuta yenye afya kwa bei kubwa kuliko yale ambayo yatakuletea matatizo baadaye. Kunywa maji mengi. Usinywe soda wakati unakula. Usinywe juisi wakati unakula. Usinywe chakula chochote kitamu wakati unakula. Jitahidi umalize kula, ukimaliza nusu saa kunywa maji, ndiyo afya bora. Epuka vitafunwa. Wengine wa mama utakuta hapa ana pipi, huku ana jojo, huku ana mandazi, huku chapati, huku nini, yani hivyo vitu vyote havifai. Inatakiwa mle kwa utaratibu. Ukila kwa utaratibu na Mungu atakubariki mpendwa wa Nyanama.
Amina.
Afya Nyanama 2022.
Tusimame katika njia kuu.
Ni nani ambaye alikuwa na meza mnofu bila kutafunika vizuri? Tuamshe mkono. Leo haturuhusiwi sasa, tunatakiwa kutafuna vizuri sana. Mungu awabariki.
Amina.
Mungu awabariki.
Amina.
Kesho usikose kipindi cha afya kwa sababu watakuwepo wataalamu wengine kama mimi, tutaungana nao kwa ajili ya kukufundisha ni jinsi gani ya kuepuka.